Ya imani za msingi 28, tukiangalia kwa summary kabisa zinalenga kwenye nini, tukaangalia kwa nini tunakuwa na imani za msingi, kwa nini tunakuwa hivyo. Tukaangalia jana kwa mapana zaidi katika utangulizi kwenye hii imani ya msingi namba 13 ambayo inasema masalio na utume wao, masalio na utume wao. Imani hii ni imani namba 13, imani ya msingi ndiyo ambayo tutajikita nayo kwenye makambi yetu ya mwaka huu, makambi mtaa wa Dodoma 2023. Makambi mtaa wa Dodoma 2023. Asante sana. Masalio na utume wao, masalio na utume wao. Kwenye Kiingereza wanasema the remnant and its mission. Masalio, neno lililotumika la masalio la Kiingereza linasema natumika remnant. Na remnant kwa mujibu wa kamusi ya Oxford inasema a part or quantity that is left after the greater part has been used, removed or destroyed. Yaani ni kile kitu kinachobaki baada ya kuwa kitu kikubwa aidha kimetumika au kimeondolewa au kimeharibiwa, kile kinachobaki. Bwana asifiwe sana. Huyo ni Oxford. Cambridge Dictionary inasema anapo define remnant anasema a remaining usually small part, quantity, number or the like. Yaani ni kile kinachobaki. Bado anazungumza kwamba kinachobaki, kile ambacho kinabaki baada ya kitu fulani ambacho kilikuwa kikubwa kuwa kimetumika, kimeondolewa au kimeharibiwa. Kwa hiyo masalio ni tofauti na mabaki, sio mabaki. Halo? Mabaki. Hivi mabaki ni nini? Na? Hata mimi nimeuliza nyie mnajibiana wenyewe. Wanatazamana wanajibu. Na niliyeuliza niko hapa. Mabaki ni kitu gani? Mimi sijawaambia mniangalie alafu mtabasamu wala mcheke. Mimi nataka neno mabaki. Kilichotumika kikabaki. Kikabaki, si ndio eh? Kimetumika, sasa kile kimebaki. Wengine wanaitaga makombo, sijui ndio hayo hayo mabaki, si ndio eh? Sasa tunapozungumzia concept ya masalio, haiko kwa namna hiyo. Yaani masalio kilichoondoka na kilichobaki kina thamani sawa. Halo? Ni hivi, si mna simu nyie, mna salio kwenye simu? Wangapi wana salio? Au wengine wakipiga wanasema salio lako halitoshi kupiga simu. Haya, unaweza ukaunga kifurushi let's say cha 1000, si ndio eh? Cha shilingi 1000 na umetumia 1000 unatoa dakika ngapi? Haya, umepata dakika zako 30, si ndio? Umetumia dakika 15. Umebaki na nini? Na salio. Halijatumika ila lina thamani sawa. Maana yake ni kwamba unaweza ukapiga simu, ukatuma message, ni vile limebaki ni salio. Ni kweli ni dogo lakini linakuwezesha. Bwana asifiwe sana. Ndivyo ilivyo masalio kwamba ni baada ya kitu fulani kuwa kimetumika au kimeharibiwa, sasa kile kinachobaki. Vivyo hivyo katika muktadha wa fundisho hili la masalio ni watu ambao wamebaki baada ya vuguvugu fulani kupita la kuacha viwango vya neno la Mungu. Tanielewa? Katika vuguvugu la mahangaiko ya maisha, katikati ya machafuko na uasi katika maisha ya dunia yetu, Waliomwasi Mungu na kuacha ibada ya kweli na kuabudu sanamu au viumbe vingine. Waliochaguliwa bado Mungu anao watu waaminifu wanaoheshimu, wanaomwabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe sana. Katika dunia hii iliyojaa dhambi, dunia iliyojaa shida, iliyojaa taabu, Mungu ambaye aliweka viwango vya maisha ya Kikristo, maisha ya uchaji Mungu, katika dunia iliyovuruga viwango hivyo, bado Mungu anao watu wanaochukua viwango vyake. Hao ndio wanaitwa masalio. Na masalio wanaweza kuwa traced back, tunaweza tukawa trace kutokea mbali kabisa, mbali kabisa. Napojenga msingi wa somo hili, masalio mfano Mungu alipoumba Adam na Hawa, uasi unatokea, maisha yanaendelea, si ndio eh? Tunaona kwenye sura ya 6 dunia inaingia katika shida kubwa ya dhambi. Yule msomaji wa Biblia naomba anisomee kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6, atafute hapo wakati naendelea kusema. Dunia ina shida, ikawa na shida ya dhambi. Viwango ambavyo Mungu aliwaelekeza watu kuvifanya vikashushwa, tofauti na Mungu ambavyo alitarajia. Yale ambayo aliyakataza ndio yakawa ni mambo yaliyopata umaarufu katika dunia ile. Msomaji, naomba ufungue pamoja nami katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa 5 na ule mstari wa 8. Mwanzo sura ya 6 ule mstari wa 5 na ule mstari mpaka mstari wa 8.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
Sura ya 6 maandiko yanasema Mungu akaona maovu ya mwanadamu yamekuwa makubwa duniani. Ehe.
na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Yaani ilifika hatua mwanadamu kila anachowaza ni kibaya. Ehe.
Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani,
Mungu akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, ndiyo.
akahuzunika moyo.
Akahuzunika moyo.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi ya kwamba nimewafanya.
Mungu akasema ndiyo, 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 ndiyo. Mungu inafika hatua anasema nagairi, naahirisha uumbaji nilioufanya, tafutilia mbali kila nilichokiumba, maana kila mwanadamu anachokiwaza ni kibaya. Ehe, inamaliziaje?
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani pamoja na uozo mkubwa kama huo wa kimaadili, tunaambiwa lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Akaonekana angalau Nuhu anaviinua viwango vya Kikristo. Nuhu alikuwa ni masalio wa wakati wake. Alikuwa masalio katika dunia ile ya kipindi hiki. Watu walikuwa na teknolojia ya hali ya juu, walikuwa ni waerevu, na ukiangalia ni sura 6 tu tangu uumbaji. Vitabu vinashuhudia watu walikuwa na uwezo mkubwa na akili kubwa kubwa sana. Na vinasema ya kwamba unajua kuna mambo mengine ambayo tunayafanya leo au tunaona kama maarifa yanaongezeka, ingawa Daniel alisema siku za mwisho maarifa yataongezeka, lakini kwa wakati huo kuna maarifa mengine ambayo tunayo leo hawakuwa nayo. Si kwamba hawakuwa na uwezo wa kufanya, lakini hawakuwa na matumizi nayo, hawakuwa na uhitaji nayo. Mfano, leo dunia imeendelea, tuna teknolojia ya kuwa na kalkuleta. By that time hawakuhitaji kalkuleta, maana ukiwaambia 1,000,000 toa 550,000 mara 3 kujumlisha 2 gawanya kwa 0.5, yaani the moment unamaliza tayari jibu limeshakaa kichwani. Akili safi kabisa. Hawakuhitaji hiyo. Walikuwa na viwango vya juu, walielewa kabisa habari za Mungu. Vitu vingi leo tuna sayansi nyingine ile wanasoma watu wa kilimo habari ya irrigation, umwagiliaji.
Vitabu vinashuhudia kwamba wao walikuwa wakilala usiku, asubuhi wakiamka wanakuta tu umande. Kulikuwa na natural irrigation. Umande umetokeza pale, kama umeweka mchicha wako hapo, unashangaa umemwagiliwa vizuri kabisa. Hawakuhitaji hiyo elimu ya nini tena sasa? Hakukuwa na watu tena wa kilimo cha maua, watu wa horticulture. Kama mama mchungaji Mtokambali, watu wa horticulture, haikuhitajika tena horticulture. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alichipusha bustani nzuri kabisa, nzuri zinazovutia. Ukipita tu mtaani, barabara zimepambwa vizuri, zina maua mazuri, zina maua mazuri. Hawakuhitaji elimu ya namna hiyo. Hawakuwa na elimu kubwa, hawakuhitaji elimu kubwa ya utabibu na upasuaji, upasuaji wa moyo, sijui upasuaji wa nini, maana walikuwa wanavuta hewa yenye afya, chakula bora chenye afya. Hawakuwa na uhitaji wa namna hiyo, hawakuwa na uhitaji, hawakuwa na hospitali kubwa, hawakuwa nao. Kadiri maarifa yanavyozidi kuongezeka sasa katika nyakati za mwisho, viwango vya akili vinavyozidi kuwa vidogo, ndivyo mwanadamu anapaswa kubuni njia zingine zitakazomsaidia ili maisha yaende. Ndio maana tunazindua, tuna discover calculator itusaidie. Maana hapa hata watu nikiwaambia 50 mara 50 toa 8 jumlisha 7. Si unaona unavyoona nyota nyota kichwani? Kwa nini tusihitaji kalkuleta? Watu hawa walielewa vizuri habari ya Mungu, walielewa, wakaacha viwango vya Kikristo. Lakini pamoja na kuacha viwango hivyo, hawa watu walifikia katika hali ya hatari, hali ya hatari kabisa. Na Mungu akamuona Nuhu, Nuhu akapata kibali, Nuhu akawa masalio kwa wakati wake. Bwana asifiwe sana. Wale wanaochukua viwango vya Kikristo, viwango vya Mungu, hata nyakati ambazo ukweli unaangushwa na kudondoshwa chini, hao ndio masalio. Lakini mfano wa masalio mwingine, wakati wa Lutu, mji wa Sodoma na Gomora ulifanya uovu usioelezeka. Miongoni mwa miji ambayo ilikuwa ni michafu kwenye hii dunia ni miji hii, Sodoma na Gomora, miji michafu kabisa. Watu walifanya biashara ya ukahaba, biashara ya uzinzi, ushoga uliopitiliza, hata wakataka kuzini na malaika. Msomaji, fungua pamoja nami. Watu walienda mbali na uasherati ulishamili. Hata katika machafuko haya Mungu bado hakukosa mtu. Bwana asifiwe sana. Katika hayo yote Mungu bado hakukosa mtu. Ile ya kwanza niliyoisema ya Nuhu, Mungu akagairi akafutilia mbali na wanne tu akaokoka, hao ndio waliosalia. Kupitia safina Mungu akawaokoa na hivyo hao wakafutiliwa mbali, wale wanne wakaanza tena. Hao ndio waliosalia. Na katika kila masalio Mungu anatengeneza mpango wa namna hawa masalio watakavyookoka, watakavyookolewa. Mungu akamwagiza Nuhu atengeneze safina, akatengeneza safina, akaokoka. Maana alikubali kuisikia sauti ya Mungu. Lakini kipindi cha Lutu pia, miji ya Sodoma na Gomora ilikuwa ni miji iliyosheheni dhambi. Harufu ya dhambi ukitembea huku na huku unasikia, yani ni kama ninajaribu kuimagine huu mji wa Sodoma na Gomora, kila unakopita unakopita. Na watu walikuwa wanaelewa habari za Mungu, sio kwamba walikuwa hawaelewi, walikuwa wanaelewa vizuri. Unapita huku unasikia ni kama dunia yetu leo. Yaani leo mambo ni hatari, hatari kabisa. Nyimbo mbaya zinazoharibu tabia za watu zipo. Tasikia ukinipa tunamalizana leo leo tu, tunamalizana leo leo. Na wakati Mungu anasema ndoa ni agano la milele kati ya mwanamke na mwanaume.
Leo nyimbo zinahamasisha kwamba ni leo leo tu, hakuna mambo ya kuendelea kupendana pendana. Mahali fulani kule kwangu siku moja kuna kagari kama matangazo kakawa kanapita, wanafanya promotion sijui ya vitu fulani, wakapiga kawimbo fulani, katoto kadogo kakike, kadogo kabisa, kakaenda kakamata sehemu fulani wakati ule wimbo unapiga, hako kakiuno kaliko zungusha. Unasema kamejifunza wapi haka? Ah. Ni hatari, ni hatari mno. Vitoto vidogo na vikuta vya kiume vimekaa hapo, vinapeana majina. Wewe utakuwa jambazi, wewe utakuwa mama yake Sterling, wewe utakuwa mkono unaopigwa hapo. Na wanapigana kweli kweli. Sodoma na Gomora ilifikia katika viwango vya hali ya juu zaidi ya hiyo ninayoisema, viwango vya juu kabisa. Lakini maandiko yanasema naye Lutu akapata kibali machoni pa Bwana, Bwana akamwambia aondoke baada ya kuwa amekubali na kujisalimisha, na njia aliyoitumia Mungu akamwambia kimbia ujiponye nafsi. Akakimbia kuelekea mlimani. Bwana asifiwe sana. Huyo alikuwa ni masalio wa wakati wake. Masalio wa wakati wake. Lakini pia katika taifa la Israeli alipoingia mfalme mmoja anaitwa Ahabu, yeye akaoa mwanamke wa kipagani anayeitwa Yezebeli. Wakalikosesha taifa la Mungu, wakaleta ibada za sanamu, ibada za kipagani wakazileta kwenye kanisa la Bwana, wakazileta. Viwango vya Mungu ambavyo Mungu amewaelekeza kupitia manabii, viwango vikashushwa, vikashushwa chini kabisa, vikashushwa. Na mtumishi wa Mungu mmoja Eliya ambaye aliishi katika nyakati hizo, akawa anaumizwa na hayo mambo, anaumizwa maana taifa zima limekoseshwa, anaumiza. Na siku moja Eliya akakimbia, akaenda huko pangoni, akakaa hapo. Mungu anamwambia vipi? Anasema Mungu, nimekimbia, ninaumia kweli na yanayotendeka. Yaani taifa zima hilo, taifa zima limeasi, nimebaki peke yangu. Mungu akamwambiaje? Haya, hebu soma msomaji soma kitabu cha Wafalme. Wafalme sura ile ya kwanza, amini Wafalme wa kwanza sura ya 18. Wafalme sura ile ya 18 mstari ule wa 14. Eliya anamjibu Mungu, anamwambiaje? Msomaji,
Wafalme wa Kwanza 18.
mstari wa 14 nasema
Nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo hapa, basi ataniua.
anzia mstari wa 13.
13. Je, bwana wangu hakuambiwa nilivyowafanya hapo Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana?
Endelea.
Jinsi nilivyowaficha manabii wa Bwana watu 150 50 katika pango, nikawalisha chakula na kuwapa maji.
Endelea. Endelea.
14. Nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo, basi ataniua. Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo.
Ndiyo. Haya. Mstari wa 18.
Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali.
Haya. Ishia tu hapo. Kuna mafungu hapo, ngoja niangalie tu hapa. Lakini nilichokuwa nazungumzia ni kwamba Eliya baada ya kuwa taifa limekoseshwa na limeasi kiasi hicho, Eliya anamwambia Mungu kwamba anasema hivi, anasema akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli Wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Eliya alipoona uasi umezidi kwenye taifa, akasema kwa kweli anayetimiza hivyo ni mimi tu. Mungu akamwambia hivi, ndipo Mungu anamwambia pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisichombusu. Ya kwamba kumbe katika taifa la Israeli, pamoja na kwamba uasi ulitokea mwingi ukishinikizwa na serikali ya Ahabu akiwa na mke wake Yezebeli, wanashinikiza na kulishinikiza jeshi, hata baadhi ya manabii wakauawa, hata baadhi waliokuwa waaminifu wakauawa. Lakini Mungu anasema katikati ya huo uovu nimejisanzia watu 7,000. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani katika taifa lililopotea, wanaoabudu miungu Mungu Baali na miungu mingine ya kigeni, bado katika nyakati hizo Mungu alikuwa na watu 7,000 ambao hawamuabudu Mungu Baali. Hao walikuwa ni masalio wa wakati wao. Bwana asifiwe sana. Ninatamani niwaambie ya kwamba katika nyakati zote tangu Mungu ameufunua ukweli pale Edeni, japokuwa watu wanaasi, shetani analeta majaribu, anatumia serikali, anatumia dola, anatumia mitandao, anatumia kila namna ya njia ya kuhafifisha sura ya Mungu, kuhafifisha ukweli wa neno la Mungu. Lakini habari njema ni hii, Mungu bado anao watu waliosalia wanaoendelea kuishi na kuenenda sawasawa na viwango vya Mungu alivyovihitaji. Jamani, Bwana asifiwe sana. Katika wiki hii tutakuwa tunaendelea, tutatazama historia ya kanisa na kutazama ni kwa namna gani katika zama zote, pamoja na changamoto na mivutano, pamoja na upepo na vitu mbalimbali, bado watu wa Mungu walisalia kutunza amri za Mungu, bado watu wa Mungu walisalia kuendelea kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na hata katika nyakati za mwisho maandiko yanatambulisha ya kwamba waliosalia watakuwepo na ndio watakaoirithi nchi ile mpya. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo ilivyo katika habari ya masalia na utume wao. Na haya yote chanzo kikubwa ni yule mwovu shetani. Mwovu shetani. Ni jambo muhimu kufahamu japo kwa ufupi chanzo cha hili pambano linaloendelea sasa na ambalo litakoma hivi karibuni ni kwa sababu ya huyu kiumbe ambaye aliasi kule mbinguni. Ndiye ambaye ana misheni kubwa ya kutamani kuhafifisha ukweli wa neno la Mungu. Anatamani kuhafifisha watu wasimjue Mungu. Anatamani kuhafifisha watu wasielewe nini Mungu anachohitaji kwenye maisha yao. Lakini habari hii ni kwamba pamoja na kwamba anafanya juhudi ya namna hiyo, bado wapo watu ambao watadumu na wanadumu na walidumu na wataendelea kudumu mbele za Bwana. Na moja kati ya watu hao ni wewe. Bwana asifiwe sana. Ni wewe. Ni wewe. Masalio na utume wao. Kwa hiyo tutaendelea kuona katika wiki hii ni kwa namna gani masalio hao wametokea. Kwa hiyo tunaona, nimejaribu kuangalia pale hata wakati wa Nuhu dunia iliingia kwenye shida ya dhambi, lakini akatokea masalio huyu Nuhu, akatokea kama masalio wa kusimama katika viwango vya uaminifu, wa kusimama katika viwango vya kuwakilisha ukweli wa neno la Mungu. Tukaangalia pia hata katika miji mibaya ya Sodoma na Gomora ambao alipatwa kuishi Lutu, dunia yenye mivuto ya dhambi, Mungu bado alimkubali Lutu na akabaki kama masalio anayewakilisha ukweli wa neno la Mungu. Baada ya vitu vingine, baada ya wale wengine wote kuwa robbed, kutekwa na mivuto ya muovu shetani, bado yeye alisimama katika viwango vya Kikristo.
Tunaona katika taifa la Israeli, tumeangalia hapo taifa la Israeli, Mfalme Ahabu pamoja na mke wake Yezebeli, mwabudu sanamu huyu, ameolewa na mfalme, akazikumbuka sanamu za nyumbani kwao, wakazileta sanamu mpaka kwenye nyumba ya Bwana, wakajenga madhabahu ya Mungu Baali kila mahali, kila mahali. Lakini bado Mungu alikuwepo na watu kwenye taifa 7,000 ambao waliendelea kuwakilisha ukweli wa neno lake. Na ndivyo hivyo pia tutaangalia katika vipindi mbalimbali vya kanisa na upepo mbalimbali na watu ambao waliendelea kusimama na kuwakilisha neno la Mungu. Hata katika nyakati hizi za mwisho bado shetani anapambana na watu wa Mungu. Bado kuna mitego anaendelea kuiweka kwa watu wa Mungu. Bado kuna mitego anaendelea kuweka kwa ajili ya kanisa la Bwana. Lakini habari njema ni kwamba Mungu katika wiki hii atafunua hawa masalio, lakini pia na utume wa hawa masalio. Wana utume gani? Wana kazi gani? Ukiangalia kila masalio wana utume wao. Mfano, Lutu alipewa utume wa kutengeneza safina, na kila nyundo iliyokuwa inagonga kwenye safina, vitabu vinatuambia ilikuwa ni mwangwi wa onyo kwa ulimwengu. Kila msumari uliokuwa unagonga ilikuwa ni onyo kwa ulimwengu ya kwamba hii dunia itaangamia, tuingie kwenye safina. Neema ya Mungu imefunguliwa kupitia safina. Huyu alikuwa ni masalio ambaye alikuwa na wajibu na kazi ya kufanya, ya kuambia watu waache dhambi, lakini pia ya kutengeneza safina. Lutu pia alikuwa na utume wake. Utume wa Lutu ni kuwaalika watu wake, lakini pia na kukimbia kujiponya nafsi, maana miji inakwenda kuangamizwa. Na akautimiza utume wake, akaokolewa. Vivyo hivyo hata masalio wa siku za mwisho ndivyo ilivyo pia miongoni mwa makanisa mengi ambayo yamekuwa robbed, corrupted na huyu mwovu shetani, bado Mungu anao watu wake, analo kundi la watu wake wanaomwakilisha. Na hao wanaomwakilisha, kwa kuwa mbele kuna hatari, wamepewa utume wao. Bwana asifiwe sana. Tutaangalia huo utume wao ni utume wa namna gani. Tutaangalia kwa nini leo kuna masalio. Masalio, historia inatuambiaje mpaka kutokea na masalio? Historia inatuambiaje? Tutakuwa tunaangalia katika wiki hii yote. Mungu atubariki sana na kututia nguvu. Nimenyoshewa kwamba wakati wangu umekatika, na mchana tutaangalia vizuri baada ya kuwa nimejenga msingi mzuri wa kuonyesha masalio sio concept mpya kwenye Biblia au kwenye roho ya unabii, isipokuwa ni concept ambayo tangu zamani za kale, zama na zama, tangu na tangu, bado wapo watu ambao waliitwa kuwa masalio, na ndivyo ilivyo. Basi kwa namna hiyo Mungu atubariki. Niwaalike tusimame, tutamalizia yale mabeti yetu mawili yaliyobaki